Shukrani nilisema ni master key.
Thanksgiving, I said, is a master key.
Wote sema shukrani ni funguo kubwa
Everyone say, Thanksgiving is a master key of entering in the presence of the Lord.
ya kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Sema tena, ukikosa shukrani
If you lack thanksgiving, you lack faith.
umekosa imani. Ukikosa imani umekosa shukrani.
When you lack faith, you lack thanksgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wengi wanatamani kumsifu Mungu,
Many people desire to praise God, but the true faith
lakini sifa ya kweli na sifa inayopenya katika uwepo,
and the true praise that goes into the presence,
sifa inayobadilisha mazingira,
the praise that changes the circumstance,
ni sifa inayozaliwa
is a praise that is birthed
katika tumbo la shukrani.
in the womb of thanksgiving.
Na kila mwanaume au mwanamke unayetaka kutembea na ushindi, leo nataka uchukue shukrani iwe ni sehemu ya maisha yako.
And every woman, every woman, if you want to walk in victory, today I want you to take thanksgiving to be part of your life.
Jiwekee ratiba ya kumshukuru Mungu asubuhi, mshukuru Mungu mchana, mshukuru Mungu jioni.
Put a timetable to give thanks in the morning, give thanks in the afternoon, give thanks to God in the evening.
Wengi wakiamka usiku ni maombi ya kukemea na kuvunja ile usiku ukiamka kwenye kitanda chako.
Many, when they wake up in the middle of the night, are the prayers of rebuking and breaking.
Nataka ubadilishe.
But I want you to change.
Ukiamka usiku, anza kushukuru, anza kushukuru, anza kushukuru.
When you wake up in the middle of the night, start to give thanks, start to give thanks.
Na unaweza ukashukuru na ukalala.
And you might give thanks and go back to sleep.
Shukrani tu, utaanza kuona matokeo.
Only thanksgiving. You'll start to see results.
Sema amen.
Say amen.
Najua umevunja sana, umekemea sana, nataka ubadilishe mahesabu.
I know you've broken so much. You've rebuked so much. But I want you to change your calculations.
Haleluya. Usiende tu kama mtu unayepelekwa.
Don't go like a person who is...
Lazima ujiulize, mbona njia hii nimetumia muda mrefu lakini sioni matokeo?
Do you have to ask yourself a question? I have used this way for a long time, but I don't see any results.
Nimeomba muda mrefu katika njia hii, nimelia sana, machozi yamemwagika, sioni matokeo.
I've prayed for a long time. I've cried so much. And tears have been... I don't see the results.
Lazima nibadilishe mahesabu.
I must change calculations.
Biblia inayo mahesabu ya kutusaidia,
Bible, it has calculations to help us.
na moja ya hesabu kubwa ni shukrani.
One of the great calculations is thanksgiving.
Sema shukrani.
Say thanksgiving.
Hata kama usikii kuomba, huoni la kuomba, unasikia ni mkavu, kwa sababu watu wengine wanataka maombi asikie dalili ya uwepo.
Even if you don't feel like praying, you don't see what to pray for, and you feel empty. Because others want prayers to feel the presence.
Uwepo unaletwa na shukrani.
The presence brought by thanksgiving.
Right now is our time to